Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Ningependa kwanza kutambulisha wale ambao naongozana nao kwa leo hii, na niliye naye hapa kulia kwangu ni Bwana Alex Galinoma. Yeye ni makamu mwenyekiti wa kamati teule, kamati ya muda ambayo imeteuliwa na Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kukaimu masuala ya ngumi za kulipwa kwa TPBRC. Bwana Alex Galinoma yeye ni makamu mwenyekiti wa shirikisho wa muda. Lakini kushoto kwangu najua waandishi wengi mnamjua, labda wale watakuwa wapya watakuwa hawajamjua, lakini ni bibi yenu Irene Mwasanga. Yeye amekuwepo katika maeneo mbalimbali ya michezo na ndio Mwafrika wa kwanza kuanzisha au kuja kufundisha mchezo wa tennis Tanzania. Yeye amekuwa kwenye kamati za Olympic kwa muda mrefu na amekuwa katika kamati mbalimbali za michezo. Kwa hiyo yeye yupo katika kamati ya TPBRC kama mjumbe. Na mimi naongea ni Patrick Nyembera, tunafahamiana, na mimi pia ni mjumbe katika kamati ya muda. Sasa labda mnaweza mkajiuliza maswali, kwa nini wajumbe tu na sisi tumekuwepo hapa na kile ambacho kimewaita. Unafahamu kwamba tumepata jukumu hili ndani ya muda mfupi na tumekabidhiwa kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo bado kuna masuala mengi ikiwemo kukutana na wadau ambao ni mapromota, mabondia na wale wote ambao wako katika tasnia hii ya ngumi za kulipwa. Kwa hiyo hilo tutakuja kuliongelea hapo baadaye. Isipokuwa cha msingi kilichotuleta leo hii ni kuhusiana na pambano la tarehe 31 ambalo linapaswa au linatakiwa kufanyika hapa jijini Dar es Salaam likimhusisha bondia wetu maarufu Hassan Mwakinyo, Champions, mtata mtatuzi au vipi? Kwa hiyo mimi sitakuwa mwongeaji na nitamkaribisha katibu na yeye ataweza kuelezea, lakini pia mjumbe Mama Mwasanga naye ataweza kuelezea machache, na baadaye tutaweza kupeana maswali pale ambapo mtahisi kwamba kuna ufafanuzi na mnahitaji kuupata kuhusiana na hiki ambacho tumewaitia kwa leo. Kwa hiyo nichukue fursa hii katibu, kwa sababu ndo katibu tena kwa kikao hiki ambapo wewe ni makamu mwenyekiti, uje uendelee.
Katibu. Sawa, asante sana kakaangu. Habari za asubuhi, ndugu waandishi wa habari. Kama alivyosema kakaangu ndugu mjumbe Bwana Patrick, tulikuja leo kuongelea kuhusu kuna pambano ambalo limeandaliwa siku ni chache mbele yetu, tukasema tuliaddress kwa sababu kulikuwa kuna sintofahamu, na nadhani kwa nyuma mnaweza mkaona kuna maandishi ya Cargo Tosh ambao ni sponsors wetu ambao tulikuta katika kamati iliyokuwepo. Kuna mikataba mingine ambao wamesign na watu, kwa hiyo tunajitahidi kuboresha na kuweza kufanya kazi na vitu vingine ambavyo tumevikuta. Lakini bila kuwachelewesha, ningependa nisome taarifa kwa vyombo vya habari. Leo Jumanne tarehe 28 Mei, TPBRC ambayo ni Tanzania Professional Boxing Regulatory Commission au tume ya kudhibiti masumbwi ya kitaalamu ya nchi inasikitika kutangaza kutoidhinisha kwa tukio la ngumi za kulipwa lililopangwa kufanyika Ijumaa ya tarehe 31 Mei 2024 lililoandaliwa na Shomari Kimbau wa kampuni ya Golden Boy Promotion Incorporated. Uamuzi huu umefanywa kutokana na uvunjaji wa mikataba na vigezo na masharti kadhaa na mwendeshaji wa masumbwi kwa tukio hilo ambavyo vimeathiri uadilifu na ubora wa tukio. Licha ya kuwakumbusha mara kwa mara na kujaribu kutatua masuala hayo, mwendeshaji ameshindwa kukidhi mahitaji na majukumu muhimu yaliyowekwa na tume. Mikataba na uvunjaji wa vigezo na masharti ni pamoja na uwasilishaji usiokamilika wa nyaraka zilizohitajika, ikiwa ni pamoja na mikataba kamili ya mabondia, rekodi za matibabu na vibali vya tukio. Kitu kingine ni kutotii majukumu ya kifedha, ikiwa ni pamoja na malipo yaliyosalia yanayohusiana na ada za mabondia, ada za waamuzi na wasimamizi wa ndondi au masumbwi, ada za kuidhinisha, ada za leseni na majukumu mengine ya kifedha.
Vile vile kuna jambo lingine, kushindwa kupata ukumbi unaofaa kwa tukio ndani ya muda uliokubaliwa au kuwakilisha nakala zinazoonyesha kupatikana kwa ukumbi. Vile vile ukosefu wa mawasiliano na ushirikiano na tume ambao umesababisha kucheleweshwa na kutofahamishana vitu vingi sana. TPBRC inasisitiza ahadi yake ya kudumisha viwango vya juu vya weledi, haki na uadilifu katika mchezo wa masumbwi. Kwa hivyo, tume haiwezi kuidhinisha tukio hili chini ya hali ya sasa hivi, kwani haitakidhi mahitaji ya udhibiti na inaweza kuhatarisha usalama na ustawi wa washiriki. Tunaelewa kusikitishwa na usumbufu ambao kutoidhinisha kwa tukio hili kunaweza kusababisha kwa jamii ya masumbwi, ndondi, mashabiki na wadau wengine, lakini kipaumbele cha tume kinabaki kuhakikisha utekelezaji, mafanikio na matukio ya masumbwi ambayo yanazingatia sheria na kanuni za mchezo. TPBRC itaendelea kufanya kazi kwa karibu na pande zote zinazohusika kutatua masuala na kupanga tena tukio hili katika tarehe zijazo. Maboresho zaidi yatatolewa mara tu makubaliano mapya yatakapokamilika. Kwa maswali au taarifa zaidi, tafadhali wasiliana na Irene Mwasanga, ndugu mjumbe, ambaye tutaweza tukashare namba zake kama mtahitaji. Lakini kwangu mimi na TPBRC tunashukuru uelewa na ushirikiano wa wadau wote kwa wakati huu. Kwa unyenyekevu, mimi naitwa Alex Galinoma, makamu mwenyekiti wa hii kamati ya mpito ya TPBRC. Asanteni sana. Ninachosema ni kwamba TPBRC ni tume ya kudhibiti masumbwi ya kitaalamu, ya kudhibiti masumbwi ya kitaalamu ya nchi, yani professional boxing. Sasa tukisema professional boxing, sisi tunaangalia zaidi kwenye upande, sababu kwenye kama sisi TPBRC tuna wadau wengi. Kuna maboksa, kuna watazamaji, kuna sponsor, kuna nani mwenyewe mkuzaji, promoter, kuna makocha, kuna majim. Kwa mwisho wa siku sisi ni kazi yetu kuangalia kwamba wote wanapata stahiki zao na haki zao. Hatuwezi kusema kwa sababu watu wamenunua tiketi kwa hiyo pambano liendelee, lakini maboksa wasilipwe hela yao. Unaona? Kwa sisi ni kazi yetu ni kuangalia wao wote wanapata stahiki zao. Kwa tukiona kwamba mtu hajalipwa hela yake, alafu tukamwambia apigane kwa sababu watu wamekuja wameshalipia na nini, haitakuwa sawa. Tutakuwa tunamlalia huyu mtu mmoja. Kwa sisi tunataka kwamba tutataka mani watu wapambane, lakini wanapopambana watoke nani kipato cha jasho lao, sababu ni watoto wa watu. Boxer achukui hela katika dunia ya kweli kwamba boxer achukui hela anaposaini mkataba, anakuja kuchukua hela akitoka kwenye ule ulingo. Sasa mtoto wa watu amefanya mazoezi, amepigana, amepigwa ngumi za uso nini, alafu unaambia atatoka, alafu unaambia kwamba hela yako sijui nini nini. Kwa kama mimi naanza kuangalia wadau nani, huyo namba moja ambaye bila yeye wengine tunaweza tusiwepo hapo, bila wale wanaopigana, kwa sababu nao wana haki zao. Kwa siwezi kuwapotezea haki zao kwa kusema kwamba wengine wameshanunua ticket. Na ndio maana tulisema TPBRC itaendelea kufanya kazi kwa karibu na pande zote zinazohusika kutatua maswala na kupanga tena tukio hili katika tarehe zijazo. Kwa hiyo hapo kama nani tutaweza tukapata promoter naye akaja akataka tukae, kwa sababu naye tumeshakaa naye mara kadhaa, tumekaa na tumejitahidi kukaa na sponsor naye. Kwa hivi vitu sio kwamba tumefikia hapa kwa haraka haraka. Ni kitu ambacho tumejitafakari sana, na kitu ambacho sio kitu ambacho tunafurahia. Ni kitu hata sisi wenyewe hatupendi, sababu kinatupa nchi yetu jina baya. Kwa ni kitu ambacho kinatuumiza hata sisi, lakini hatuwezi kuendelea kufanya vitu vilivyokuwa vinafanyika huko nyuma alafu maboksa wanakosa stahiki zao. Sio kama tumeelewana au sio kama nimejibu swali lako vizuri. Asante. Cha kuanzia kwanza nisingependa kusema kwamba kuongelea kwa kamati iliyopita, naweza nikaongelea kwa sisi hapa ambao tupo, na unakuta kwamba hii fight inatokea hapa ambako sisi tuna kaimu, lakini vitu vingine vilishafanyika huko nyuma. Uongozi uliopita ulishakaa na huyu promoter wakampa idhini ya awali kuanza kuprepare kuhusu hili pambano. Kwa hiyo vile vile nako kusema kwamba ni tunamwangalia Hassan Mwakinyo peke yake, inabidi usikilize pande zote.
Huwezi ukasema Hassan Mwakinyo kwa sababu promoters nao wanatofautiana. Kwa hiyo unaweza kukuta tatizo inaweza ikawa sio Hassan Mwakinyo, tatizo inaweza ikawa promoter, tatizo inaweza ikawa upande wetu labda sisi wa TPBRC mwanzoni watu hawakufanya kazi vizuri kwa hakiki huyu promoter anafaa vigezo nini na hivi vitu vingine. Kwa hiyo saa zingine kuweza kumlebo mtu kusema huyu ndio mwenye matatizo, nadhani ni vizuri ukiangalia pande zote, na kama tulivyosema sisi tunaangalia wadau wote wa boxing. Kwa hiyo yes, kuna upande mmoja kuna Hassan Mwakinyo, lakini kuna promoter, kuna upande anacheza sponsor. Kwa hiyo kuna hivi vitu vyote vinakuja pamoja ili kuandaa nani event ya masumbwi. Sio mtu mmoja tu ndo anakuwa kikwazo kila siku. Inawezekana ikawa kweli, lakini kwetu sisi hatujaona hilo toka tumeingia, tumeongea naye na tulikuwa tukifuatilia kuhusu anachopewa stahiki zake na vitu vingine, tunaona ni sawa, na so far hajatupa tatizo lolote kwa upande wetu sisi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba huyu ndio tatizo au ni kitu kingine, lakini kwake sisi hatuwezi kusema kwamba ndio tuna mkakati kwa ajili yake, hatuwezi kusema hivyo. Lakini kazi yetu ni kuhakikisha kwamba promotion inafanywa vizuri na kila mtu anapata haki yake na stahiki zake.
Na for the record tu kuongezea hapo, kichwa cha habari kinakwambia kuto kuidhinishwa tukio la masumbwi au ndondi za kulipwa, sawa, lililoandaliwa na Shomari Kimbau Golden Boy Promotion. Na ukiangalia orodha ya vile vitu ambavyo Vice amezungumza hapa, hujaona chochote kinachohusiana na Hassan kuweza kusababisha kile ambacho tunakiona, kwa sababu kamati inadili na promoter. Sawa. Kamati inadili na promoter. Kwa hiyo kama dakika moja kwanza nimalizie hii. Subiri dakika moja nimalizie huyu hapa, si ndio? Ili uweze kuridhika. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa sahihi kuanza kumhusisha Hassan Mwakinyo na haya yanayotokea hapa.
No.
Yeye ni bondia, yupo ametulia zake, anajiandaa na pambano. Nafikiri nimekuridhisha. Naam.
Labda kwa kuongezea kama alivyosema mwandishi wa habari na swali lake, tumejitahidi kukutana na huyu promoter. Tumemwona, tumekutana naye mara mbili, yeye na sisi kamati yetu na sponsor, tukaongea naye na anaahidi vitu vya kufanya, lakini siku inapofika hatekelezi vile alivyoahidi. Tukaendelea kuchukua jitihada zingine kwamba tukutane naye pamoja na mabondia, tuwasikilize bondia kila mmoja mmoja. Kama mnavyojua, kama alivyosema mwandishi wa habari hapa kuhusu Hassan Mwakinyo, yeye ndio main bot, lakini kuna boti 8 zingine, maanake kuna wachezaji wengine 16 ambao kama alivyosema mjumbe hapa ni watoto wa Kitanzania ambao wanaenda kupigana na mnajua ngumi zilivyo, alafu anatoka pale, alafu anakuwa halipwi hela yake. Kwa hiyo huyu promoter tulivyokaa naye akaahidi, tukapitia mikataba mmoja mmoja wa mchezaji mmoja mmoja mbele yake. Kulikuwa na madhaifu na akayakubali na akasema kwamba yatarekebishika na akaahidi, lakini mpaka tunamaliza siku ile ambayo tumepeana alikuwa hajatekeleza vile. Na kuhusiana na malipo, kwa kweli ukitizama mabondia wengi ambao walisema tunataka hela yetu kabla, kwa sababu tunamjua huyu promoter. Manake wanamjua kivipi mpaka watake hela zao zote kabla? Sijajua na siwezi kueleza wanavyomjua, hakutueleza. Kwa akili tu, kwa kujiongeza, unaweza kusema kwamba labda wanapomaliza, mnisikilize, labda wanapomaliza, labda hawapi stahiki zao, ndio maana wanadai awape kabla. Wao wanasema ni heri wao wadaiwe kupigana kuliko wao waanze kufuatilia hela zao baada ya kupigana. Kwa hiyo mpaka tumefikia uamuzi ni kwamba tumekaa na promoter na ushahidi upo wa kukaa vikao na mwanariadha mmoja mmoja, mwanariadha maanake mpiganaji mmoja mmoja, tumemsikiliza, tumepitia mkataba, hela anazopaswa kulipa, ameridhika, ndiyo nimeridhika. Unataka kuzipata lini? Mara tu baada ninaposhuka uringoni nipate hela yangu. Na promoter anasema ndiyo, nitatekeleza. Leo nitatoa hela. Hazikuja, hazikuja mpaka hivi leo. Kwa hiyo kwa kufupisha ni kwamba amekiuka yale ambayo tumeongea mbele za mabondia Mbele za kamati, mbele za daktari, vyote amekiuka, mpaka leo hajatekeleza hata moja. Na pambano ni kesho kutwa
Ijumaa.
Ijumaa.
Ijumaa. Kwa hiyo sisi kusema kwamba hatujaahirisha, hatutatoa idhini kama hajatekeleza haya. Akitekeleza leo tunaendelea kutoa idhini. Lakini amekaa kimya, hana mawasiliano, hapigi simu, hajibu email, hatekelezi yale ambayo tumepanga na yeye kutekeleza. Inatuia vigumu. Kulikuwa na swali aliuliza kwamba ya kuhusu Mwakinyo, na mshukuru Mungu ya kwamba makamu amejibu vizuri. Labda kwa kuongeza hapo, sisi tumekuta hili pambano tayari limeshaandaliwa. Kwa hiyo sisi ni kuliangalia limeandaliwa vizuri na kwamba tulitekeleze. Kwa hiyo ndio kitu ambacho hatujakaa wiki moja tangia tuteuliwe. Kwa hiyo tumekuta pambano hili tayari. Na mpango wetu sisi ni kwamba tutakaa na wadau wote. Tunaanzia kwa wadau wote wa pambano, wa mapambano wa boxing hizi za kulipa. Wadau wote pamoja na ninyi waandishi wa habari, pamoja hata wadau wote, pamoja hata na watazamaji wote. Tutaanza kazi kwa kuwasikiliza wote. Imeeleweka? Naona umejibiwa.
Nani nini ambacho kimefanyika kabla ya kufikia ile jukumu la leo? Nafikiri mwanzoni ameongea Mama Irene hapa akakueleza jitihada ambazo zilikuwa zimetumika kuweza kuongea na promoter ili kuweza kutimiza yale ambayo yanahitajika kwa ajili ya pambano hili. Lakini kabla hapo Vice hapa aliongea kwamba baada ya sisi kukaimu hiki ambacho tunakisimamia kwa sasa hivi, hili pambano lilikuwa limeidhinishwa na bodi iliyopita. Kwa hiyo tayari kuna vitu vilikuwa vimeshaanza kufanyika na wale kule ambao walikuwa wamalizia. Kwa hiyo sisi baada ya kupewa jukumu hili ilikuwa na kupitia na kujiridhisha kama hivi vitu viko sawa sawa. Sasa baada ya kupita inabidi uite promoter na kuanza kuongea naye, kukagua kimoja baada ya kingine. Na ndio mama akakwambia hapa jitihada zilifanyika siku ya Ijumaa, ikiwa na pamoja kukaa na warusha matangazo Azam TV pia, ambao wao kwa kiasi kikubwa wamechangia kutoa pesa yao kwa kiasi kikubwa ambayo inasaidia katika haya maandalizi. Kwa hiyo na wao pia kwa namna moja au nyingine waliweza kuwepo, na huyu promoter akatoa ahadi siku ya Ijumaa. Naomba nisirudie sana, lakini alitoa ahadi siku ya Ijumaa kwamba Jumamosi atakuwa amekamilika. Jumamosi hayakukamilika. Kamati ikaenda kukaa naye siku ya Jumapili. Sawa. Jumapili akatoa ahadi siku inayofuata, hayakukamilika. Na hii ndio anakuambia Vice, akiandikiwa email kwamba kuna hiki hapa, yeye anaomba kitu kingine. Kwa hiyo ukiwa mzoefu katika michezo hii unaweza ukajua kwamba kuna njia moja au nyingine ya kufupisha muda. Nafahamu kwamba tunavyozungumza hapa, kupima uzito inatakiwa siku moja kabla ya pambano. Leo ni Jumaa ngapi? Jumanne. Mabondia wa kigeni wanatakiwa wafike lini? Ili kamati ijiridhishe kwamba mabondia wanafika, si inabidi chama husika cha nchi husika kiweze kutoa uidhinisho wa hiko ambacho inatakiwa. Sawa. Lakini pia lazima chama kule kitume ripoti ya madaktari kuhusiana na afya ya bondia, si ndio? Kwa hiyo ni makusanyiko ya vitu vingi sana ambayo yameweza kufanywa kazi ili kuweza kumlinda bondia, kumlinda yeye mwenyewe promoter, sawa, katika hilo, lakini pia kuweza kurahisisha kazi ya TPBRC, baraza la michezo, lakini pia kuweza kutengeneza njia ya kile ambacho Mheshimiwa Waziri alikiona kwamba kinahitaji kusimamiwa ili kuweza kuirudisha hii ngumi katika platform inayotakiwa. Kwa hiyo nadhani hayo yamezingatiwa na ndio maana leo hii imezungumzwa hili na neno kurudia tena kuto
Idhinisha.
idhinisha, si ndio? Nimekujibu nafikiri.
Maswali mazuri sana tena, nimefurahi yamekuja wakati huu. Na ni maswali ambayo kama vile umeona katika vikapu vyetu mambo ambayo tulikuwa tumeshapanga. Kwanza kabisa nataka nikiri ya kwamba itachukua muda kuwafahamisha kwanza wadau kama vile watazamaji. Lakini ninaamini mpaka huko tutakako tunaendelea watafika mahali wakaelewa. Lakini mipango ambayo tumepanga ya kwamba tutaanza elimu, Tutatafuta au wenyewe tutatafuta, ni kitu ambacho tumejiwekea kwamba mabondia wenyewe tutawapa elimu kwanza, wao wanaelewa mikataba, wanaelewa wao kama bondia haki zao, wanaelewa mahali ambapo watakosea, wanaelewa ni mahali pa kukimbilia ni wapi. Ni kitu ambacho tumekaa nao, manake tulivyokuwa tunaongea na mmoja mmoja, ukimuuliza ehe, hii pambano umesha saini mkataba, anakwambia ndio. Umesaini mkataba wa shilingi ngapi? Anataja hela. Lakini ukiangalia hapa na hela anayotaja na iliyopo kwenye karatasi ni vitu viwili tofauti. Alafu unamuuliza, je, ulisoma huu mkataba kabla ya kusaini? Mimi nilitoa tu kwamba ni saini, kwa hiyo nikasaini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tukajikuta kwamba tukakaa wenyewe baada ya kukutana nao kwamba tunahitaji elimu kwa ajili ya mabondia wetu. Hawaelewi, wanasaini mikataba ambayo hawaelewi ndani kuna nini, hawajui hata haki zao zina nini. Kwa hiyo tumepanga hiyo elimu kabisa. Alafu tena tukasema inawezekana hata mapromoters, inawezekana na wao hawajui wanachotenda wao, ni kwamba tu wachukue mabondia wapiganishe. Na upande wa mapromoters na kwenyewe kuna elimu ambayo tumekaa chini kwamba tutafanya hivyo. Vivyo hivyo na kuongeza, tukasema tutaongeza hata anti-doping programs ya kuwafundisha au mabondia kwamba wao wanaelewa kwamba wakipewa vitu hivi staff kama hivi wao wanaelewa haki zao ni nini. Kwa nashukuru sana kwa hilo swali. Ni kitu ambacho tumejipanga tutaendelea kufanya. Asante sana. Labda unaniongeza.
Niongeze, umezungumza hapo. Unaweza kuamini kwamba kuna bondia anasema anapigana aonekane. Hataki hela.
Kabisa kabisa, manake promoter amemwambia kwamba kwanza promoter ana vitisho, anamwambia kwamba tulivyoona tofauti ya hela ambayo ameambiwa na ambayo iko hapa, anamwambia ukikubali hela ambayo nimeandika hapa sitakupandisha ulingoni. Kwa hiyo kuna vitisho ambavyo wanawatisha, alafu mwingine anasema mimi nimeambiwa nipigane bure kwa sababu nataka kupandishwa tu, kupandishwa star yangu. Kwa hiyo mabondia wa kwetu kama tunavyoongelea kwamba hii ni pambano la Hassan Mwakinyo, lakini kuna boti 8 kabla yake yeye, ni Watanzania 16, watoto kama ninyi ambao wanaenda, wengine wanasema naenda kupambana bure. Fikiria ile ngumi anaenda kupigana alafu atoke pale bure. Na kwa sababu ametishwa, ameweka vitisho kwamba ukitaka hela sitakupandisha. Sitakupandisha. Kwa hiyo nafurahi sana kwa swali lako hilo. Ni swali ambalo linajenga kweli kabisa.
Zainab.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.